Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Najua siku yako itakuwa imeenda poa kama ambavyo siku yangu imeenda, na of course inawezekana mambo yako mengine pia hajaenda, ila mshukuru Mungu sana kwa sababu bado una pumzi. Kama bado unayo, basi hakikisha kwamba unapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba mchongo unakuwa mchongoni, si ndio? Fanya hivyo alafu niamini mimi uone kitu gani ambacho kitatokea. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kazi yetu ni moja tu sisi, kuhakikisha kwamba unakuwa updated kupitia taarifa na information zote ambazo tunakuwa tunazichapisha, and of course ni Danny Dee TV pekee ndo ambapo unazipata. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote hizi kama tayari umeshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe. Lakini kwa wale ambao bado hawajajiunga na sisi, ama ni kwa wewe ambaye kwa mara ya kwanza umetembelea kupitia page yetu, basi jiunge na sisi sasa hivi na utakuwa mtu wa kwanza kila mara ambako tunakuwa tunachapisha taarifa zetu, basi utakuwa unazinyaka kwa wakati maalum. Talk of the Town kuhusiana na Wasafi Festival concert ambayo inaendelea kuzunguka katika mikoa tofauti hapa nchini, na of course ilikuwa ni zamu ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa weekend hii hapa, kwa maana ya jana show ilikuwa inapigwa pande zile pale, lakini haikupigwa kwa maana ya kumalizika. Leo ilitakiwa iendelee pia, show iliendelea, lakini jana kabla ya show tulikwambia kwamba tayari timu nzima ama crew nzima ya Wasafi Festival iko tayari pande za Sumbawanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa burudani kwa mashabiki wa muziki wao kutokea pande zile pale. Lakini pia jana kabla ya show, Diamond Platnumz ilitrendi video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa na wazee wa Kifipa wakiwa wanamfanyia matambiko kwa maana ya mambo ya kijadi, akiwa na wazee pande zile pale za Sumbawanga. Lakini pia mbali na hivyo, moja kati ya taarifa nyingine ambayo ilikuwepo pia ni kuhusiana na shule ambayo imepewa jina la mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sana jana ambavyo vilikuwa vina trend. Jana alikuwa akionekana kwenye hiyo video kwamba akifanyiwa tambiko na baadhi ya wazee ambao walikuwa wanamkabidhi vitu mbalimbali, ikiwa ni kwa maana ya ulinzi, kwa mujibu ambavyo walikuwa wanasema wenyewe kwenye video ambayo maneno yao yalikuwa yakisikika hivyo kwamba anamkaribisha Sumbawanga, lakini wanajua kwamba jamaa ana ulinzi, lakini wanamuongezea ulinzi mwingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa fresh kutokea pande za Sumbawanga. Ilikuwa hivyo, tulichapisha hiyo taarifa na ukaweza kuipata kwa uzuri kabisa na ukafahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pande zile pale. Sasa baada ya hapo usiku ilikuwa ni show ama ilikuwa ni muda wa kuweza kuhakikisha kwamba show inafanyika kutokea pande za uwanja wa Nelson Mandela ambao uko pande za Sumbawanga, na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mashabiki kiingilio ambacho wamekilipia basi wanatendewa haki wa kupata show kali kutoka kwa wasanii hao wa WCB, lakini pia wasanii wengine ambao wako nje ya lebo ya WCB. Show ilifanyika, lakini cha ajabu show ilikuja ikavunjika baadaye, kwa maana ya kwamba show haikuweza kumalizika, iliishia katikati. Baadhi ya wasanii tayari walikuwa wamesha perform, lakini baadhi ya wasanii walikuwa bado hawajapanda stage. Ni kwa sababu ya mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha pande za Sumbawanga usiku wa jana. Kwa hiyo show iliahirishwa na Diamond Platnumz akawaahidi mashabiki kwamba show ingepigwa leo ya siku ya Jumapili mida ya saa 10, na ilikuwa hivyo pia, ahadi akaitimiza. Kwa hiyo show ilipigwa mida ya saa 10, lakini cha kushangaza jana show iliahirishwa kwa sababu ya mvua ambayo ilikuwa inanyesha pande zile pale, lakini leo saa 10 wakati jamaa anaendelea kupiga show, stage ikavunjika na jamaa alikuwa tayari yuko jukwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaonyesha kile ambacho anacho, na baada ya kuvunjika jamaa alidumbukia chini na hakukata tamaa, aliendelea kuimba hivyo hivyo stage ikiwa imevunjika, na mashabiki waliendelea kumpa support kwa kuimba pamoja na yeye, wakati huo huo stage ikiwa imevunjika na jamaa anaendelea kuperform. Sasa Sumbawanga ni moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa zikihusishwa sana na mambo ya kishirikina and all that. Kwa hiyo baada ya hapo watu wengi walianza kucomment na kutoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na kilichomtokea mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kuanguka kwenye stage sio kitu cha kawaida na stage kuweza kuvunjika sio kitu cha kawaida, kwa sababu ya materials ambayo stage inakuwa imetengenezewa ama materials ambayo yanatumika kuweza kuhakikisha stage inasimama na watu wanapiga show ya uhakika.
Sasa kila mtu amekuwa na maoni tofauti, lakini WCB ama family nzima ya WCB wote wameweza kuposti kupitia kwenye kurasa zao za Instagram. Ukipitia utakutana nazo posti kuhusiana na kilichotokea pande za Sumbawanga. And of course wengi wako fani na kusema kwamba Sumbawanga kama wamewaweza hivi ama wamekubali ambacho kimetokea, lakini wamewapongeza mashabiki ambao waliweza kujitokeza katika show hiyo. Lakini pia moja kati ya watu ambao sasa hivi wana trend naye mtu mzima Diamond Platnumz, namzungumzia mtu ambaye anamtaja kama mke wake mtarajiwa Tanasha, pia ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo ambacho kimemtokea mtu mzima Diamond Platnumz pande za Sumbawanga na kusema kwamba anampa pole nyingi sana popote pale ambako yupo ziweze kumfikia. Lakini pia mbali na hivyo, Mama Dangote ameposti pia na amempa pole mwanaye, lakini watu wengine wote kama ambavyo nimekwambia, family wote wameposti kuhusiana na issue ambayo imemtokea mtu mzima Diamond Platnumz wakati akikamua kwenye stage pande za Sumbawanga. And baada ya kutokea tukio hilo ama baada ya kutokea kitu ambacho kimetokea, pia kupitia kwenye peji yake ya Instagram, Diamond Platnumz pia aliposti kitu ambacho kimetokea pande za Sumbawanga na amesema kwamba wamemweza, na ametoa ratiba ya sehemu ambayo ni next kwa ajili ya Wasafi Festival and of course ni Zanzibar, Zenji Zanzibari, fuata siku ya Jumanne kwa ajili ya kupokea Wasafi Festival pande zile pale. Kwa tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea. Lakini swali la kujiuliza ni je, kitu gani ambacho kiko pande za Sumbawanga? Jana usiku show iliahirishwa kwa sababu ya mvua kubwa sana ambayo ilikuwa inanyesha. Leo wakati show inarudiwa tena, yametokea yaliyotokea, jamaa ameanguka kwenye stage na mashabiki waliendelea kumsapoti. Sasa jiulize maswali alafu wewe mwenyewe inawezekana ukatafutia majibu na itakuwa ni fresh zaidi. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote kupitia Danny Dee TV. Hii ni sehemu pekee ya kuhakikishia kwamba unazipata kwa wakati taarifa zote ambazo tunazichapisha kupitia kwenye channel yetu. Jiunge na sisi sasa hivi na niamini utakuwa wa kwanza kuona maajabu hapa hapa. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwenye Instagram pamoja na Twitter anatumia jina moja tu la Real Boy Ever. Ni cheki pale, itakuwa ni fresh zaidi. Unaambiwa Mungu akupi kama hataki.